Zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Suratu Tauba, sura ya 9 aya nambari 36, inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ili kupata mwaka lazima tupate miezi 12. Hayo yamo katika kitabu cha Allah enzi na enzi, mipango iliyokwenda zaidi ya shule. Yauma khalaqa samawati wal ard, tangia Allah ile siku anaumba mbingu saba pasina nguzo, anaumba ardhi saba kwa kwenda chini. Alikwisha pangilia yakapangika ya kwake, alikwisha andika ya kuwa ili kumaliza mwaka lazima tuwe na miezi 12. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12. Akaja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kutufahamisha ya kuwa miezi 12 ya Allah ama yamalizike kwa tarehe 29 au 30 tu, tofauti na miezi ya wenzetu. Kuna mwezi una siku 28, kuna mwezi una siku 29, kuna mwezi una siku 30, na kuna mwingine ndo mkubwa kweli kweli, akina mzee Disemba una masiku 31. Kazi kuwatia presha tu wapokeaji wa mishahara ambao wanafurahi kila mwisho wa mwezi. Allah awafurahishe ummatu Muhammad saa zote na siku zote, na msiwe na furaha wa kupokea mshahara tu. Semeni amin. Sasa basi, katika hii miezi 12 ya Allah kuna mwezi unaitwa mwezi wa Safar. Fama huwa Safar walimadha summiya bisafar? Mwezi wa Safar ni mwezi gani na kwa nini uitwe kwa jina hilo? Mwezi wa Safar, ndugu zangu, shahru Safar huwa ashahru thani min ash-shuhuri al-qamariyati al-arabiyyati al-hijriyya. Mwezi wa Safar kimpangilio wa miezi katika Uislamu, yani mfungo tano kipwani pwani, ni mwezi wa pili sawa na Februari ya wenzetu. Muharram ni mwezi wa kwanza, na sisi bado tumo ndani ya Muharram. Mwezi wa pili wa Kiislamu unaitwa Safar. Mwezi wa tatu wa Kiislamu unaitwa Rabiul Awwal, mwezi aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mwezi wa nne unaitwa Rabiul Thani, na mwezi wa tano unaitwa Jumadul Ula au Jumadal Ula, na wa tano unaitwa, wa sita unaitwa Jumadal Akhirah, na wa saba unaitwa mwezi wa Rajab, na wa nane unaitwa mwezi wa Shaaban, na wa tisa Ramadhan, ni mwezi wa Ramadhan, sawa na Septemba ya wenzetu ndio Ramadhani yetu sisi Waislamu. Na mwezi wa 10 unaitwa Shawwal, mwezi wa 11 unaitwa Dhulqaada, mwezi wa 12 unaitwa Dhulhijja. Angalieni utamu na uzuri na kheri na baraka na miezi ya Kiislamu. Tunafunga mwaka kwa mwezi mtukufu wa Dhulhijja na tunaingia mwaka mpya kwa mwezi mtukufu wa Muharram, kwa sababu Qur'ani imesema minha arba'atun hurum, katika miezi 12, katika miezi 12 kuna miezi minne mitukufu, yani Dhulqa'da Dhulhijja na Muharram ambao tunao, na Rajab Mudhar baina Sha'bana wa Ramadan na Rajab. Hii ndio miezi minne mitukufu. Na hapa nitumie fursa hii kuiasa jamii ya Kiislamu, kuiomba kwa heshima na taadhima jamii ya Kiislamu, kama mulivyohifadhi miezi ya kizungu Januari, Februari, Machi, April, Mei, Juni, Julai mpaka mwisho, hifadhini kwa Kiarabu majina ya miezi ya Kiislamu. Wengi hamjui miezi ya Kiislamu isipokuwa ile miezi ambayo ina majina ya watu wetu. Shaaban kwa sababu jirani yako kuna Shabani, Ramadhan kwa sababu ni maarufu, Shawwal kwa sababu ni jina la mtu Uswahilini na ni baada ya Ramadhan. Ni miezi michache tunaijua sisi kwa majina. Tunapaswa kujua miezi yote ya Kiislamu kwa majina na kwa mpangilio. Tumo ndani ya Muharram sawa na Januari, tutaingia ndani ya Safar biidhni Rahman alladhi allama alquran, ni sawa na Februari.